Kwa majina naitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya Chunya. Siku ya leo katika wilaya yangu nipende tu kusema kwamba tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu namna ambavyo shughuli zote za kiuchumi zinaendelea vizuri, lakini na katika kutekeleza majukumu yetu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo pia katika wilaya zinaendelea vizuri licha ya kuwa na changamoto ya kuvunjika kwa daraja, kipisi cha daraja kilichosombwa na maji, kwa sababu kwa hakika mwaka huu mvua zimenyesha nyingi sana kupelekea daraja ambalo lilisumbua muda mrefu tukaweza kulikarabati, lakini maji yamekuja kujaa kiasi kwamba yanapita juu ya daraja na mwisho wa siku yakaweza kusomba sehemu ndogo ya daraja na kusababisha kuvunjika kwa mawasiliano kati ya makao makuu ya wilaya lakini pia na tarafa ya Kipembawe, hususani maeneo ya kambi Matundasi, Makongorosi, Lupa mpaka kambi Katoto. Lakini nipende pia kuzungumzia swala la Mchina ambaye kidogo siku mbili hapo nyuma alileta taharuki katika wilaya yangu, hususani kata ya Chalangwa. Siku ile niliweza kuzungumzia mgonjwa yule kwamba sampuli zimeweza kuchukuliwa na wenzetu wa matabibu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, waliweza kuchukua sampuli zikaweza kupelekwa Dar es Salaam katika hospitali yetu ya Muhimbili, hospitali ya taifa, na wameweza kuchunguza kwa kina. Bahati nzuri tuseme kwamba tunamshukuru Mungu, Mchina yule hakukutwa na maambukizi wala dalili za korona. Mchina yuko salama kwa upande wa korona. Yeye amegundulika tu kusumbuliwa na malaria kali pamoja na mafua makali na kikohozi. Lakini nipende sana kuwapongeza mganga mkuu wa mkoa RMO pamoja na jopo lake zima, afisa afya wa mkoa, mganga mkuu mfawidhi wa wilaya DMO akiweza kushirikiana na afisa afya wa wilaya, lakini na timu nzima ambavyo namna waliweza kujipanga kuweza kudhibiti kama ingetokea mgonjwa yule mwenye asili ya Kichina angeweza kugundulika basi na virusi vya korona, ingebidi sasa asisambaze kwa wengine. Kwa hiyo ninawapongeza sana timu nzima ya matabibu wetu kutokea pale mkoani na wilayani hapa kwa namna ambavyo waliweza kushirikiana. Kwa hiyo nipende tu kuendelea kutoa hofu ta jamii nzima ya wilaya ya Chunya. Chunya mpaka dakika hii kwa swala la korona bado tuko salama kabisa. Hatuna hata mtu mmoja ambaye amekutwa na tatizo hilo. Basi nipende kutoa wito kwamba tuendelee kushika kanuni za afya namna ambavyo viongozi wetu wakuu wa serikali ambavyo wameendelea kutuelezea. Mheshimiwa Rais aliweza kutuelezea, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya dada yetu Ummy Mwalimu ameweza kutusisitiza mara nyingi sana kwamba baada ya masaa kadhaa katika mizunguko zunguko ya shughuli zako, vema kila mmoja aweze kunawa kwa maji yanayotiririka. Kwa hiyo ninaomba nitoe rai wananchi wote wa wilaya ya Chunya, maeneo yote, tuhakikishe tunaweka mikono yetu katika mazingira mazuri, mazingira ya afya, mazingira masafi. Tunaposisitizwa kuosha mikono mara kwa mara ni kwa sababu wengi wanadamu tumezoea kujigusa maeneo ya usoni, na vile virusi ili viweze kusambaa kiurahisi basi vinapitia zaidi maeneo ya usoni. Kwa hiyo ninaomba niendelee kutoa rai, tushike maelekezo hayo ya kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji yanayotiririka na sabuni. Sanitizer si lazima sana kwa maeneo ambayo haipatikaniki kwa urahisi, lakini tukiweza kutumia maji masafi kabisa yanayotiririka na sabuni, ninaamini Chunya yetu wote tutaendelea kubaki tukiwa salama. Na kwa sasa hivi yule Mchina ameshaweza kurejeshwa katika kambi ile ya Wachina pale Sunshine Gold Mine, na wenzake wamempokea vizuri. Na ile timu ya mganga mkuu wa mkoa ikishirikiana na mganga mkuu wa wilaya waliweza kufika eneo lile, wameweza kuendelea kuwafanyia consultation Wachina wote ambao wako pale, kwa sababu waliingia takribani 10. Kwa hiyo wote wameweza kuchunguzwa, lakini Wote wako salama, hakuna yeyote anayeshukiwa wala kuhisiwa kwamba huenda ana dalili za kuweza kuwa na hivi virusi vya korona. Kwa hiyo mazingira yale pia ya Matundasi sasa hivi taharuki imekwisha, watu wameshasahau hilo. Sasa hivi wananchi wanaongelea kuvunjika kwa daraja na namna ambavyo miundombinu ya barabara imeendelea kuharibiwa na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha katika eneo letu la Chunya.